Mapadri, Baba Paroko, Padre Amedeusi ambaye pia ni vikari wa Rombo pamoja na msaidizi wake Padre Leodegard Riziki ndio wamezaa hii parokia kwa juhudi zao za Kikristo. Sasa hata kama angekuwa mrefu bado busara inadai kwamba ufanye kazi karibu sana na mapadri hao, maana wewe hata ufahamu chochote. Nimekuchukua tu nikakuweka kwenye gari nikakuleta. Jifunze sana kwa Padre Amedeusi vikari na paroko na kwa kaka yako Padre Leodegard. Jifunze sana na msaidie, umsaidie sana. Na pia ni vizuri niwe wazi hapa. Hapa bado mambo hayajakamilika, tumemleta tu padre kiongozi ili aweze kusukuma zaidi kwa vipaji vyake, aweze kusukuma zaidi pamoja nanyi mambo yaende kwa haraka. Kwa hiyo atakuwa analala kule parokiani Useli mpaka nitakaposema sasa nafika hapa, nitakapoona nyumba ya mapadri imekamilika katika uhakika wake na kanisa hili limekamilika katika uhakika wake, siku hiyo tutakuja kutabaruku kanisa na kubariki nyumba ya mapadri. Kumbe Padre Aristides, ukiwa kule Useli sasa na hao mapadri wenzako wanaofahamu sana maeneo haya, uwe mwepesi kujifunza kwa haraka haraka mambo mengi, ili utakapoingia hapa usionekane mgeni. Basi ninawashukuru sana mapadri, nyinyi ambao mmetengeneza mazingira ya kitu hiki, Padre Amedeusi, lakini pia Padre Leodegard, na kwa namna ya pekee hapa nimtaje pia huyu kijana Padre Aristides, nimemchukua katika parokia ya Malaika Wakuu kule Himo, Malaika Wakuu kule Himo. Kwa hiyo kwa kweli Baba Paroko, naomba uje hapa pia tukushukuru. Paroko ambaye pia ni vikari wa Vunjo, naomba uje hapa. Sasa
Nakushukuru sana padre.
huyu kutokana na kujifunza kwetu tumeona kwa kweli huyu padri ataweza hapa sasa, lakini pale Himo pia anahitajika sana. Kwa kweli nimemnyang'anya baba paroko na hakubaki na mtu yoyote, na sina mpango, sina mahali pa kumpata mwingine yoyote nimlete pale. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa utayari wako kutoa sadaka. Baba Mtakatifu amesema tunapoachia, tunapokuwa misionari, Mungu anatuinua kwa namna ya ajabu. Wewe umetoa ukasema aende mahali pengine. Kwa hiyo tunaomba pia kwa kweli tuiombee parokia ile ya Watakatifu Malaika Wakuu Himo waweze kupata padri msaidizi. Ni parokia kubwa sana, kubwa sana, ina mavigango makubwa. Kwa hiyo baba paroko hataweza mwenyewe, pamoja na kwamba ni vikari, parokia yake ikishindwa sasa atawaambia nini wale mapadri wenzake kwenye vikari yake. Kumbe ninakushukuru sana Padri Msafiri, Padri Valerian Msafiri, lakini tunaendelea kukuombea Mungu. Kwa hakika ninaamini karibuni tutapata msaidizi mwingine atakayefanana.